Naam, hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa basi ni siku ya Ijumaa, tunamalizia wiki. Tunashukuru Mungu kwamba ametuongoza wiki nzima, na ningependa kwa siku mbili tatu ambazo zimepita hivi tumekuwa tukiangazia kuhusu vile ambavyo katika maisha twafika mahali twampa shetani nafasi, wakati mwingine pasipo kutarajia, pasipo kujua, wapata kwamba kuna vitu umefanya na umempa nafasi maishani mwako, alafu unaanza kulaumu. Wengi wetu wafika mahali tu we are professionals katika kulaumu wengine. Oh, ni so and so ndiye amefanya, kama si mzazi wangu kutonisomesha, kama sio kutooa mke ama kuolewa na mume ambaye ni tajiri, kama sio hivi na hivi. Unapata kwamba tuna visababu vingi vya kutaka kufail in life. Kumbe ukichunguza vizuri kwa yale ambayo tumejifunza, utapata kutambua kwamba kwa njia moja au nyingine huenda ni wewe ambaye ulimpa shetani nafasi, ndiposa basi akakuvamia vile alivyokuvamia, akaleta pingamizi fulani, akaleta vizuizi fulani maishani, ukakosa kufika level fulani, na unapata kwamba ni wewe ndio ulifungua mlango, ni wewe ambaye basi ulimkaribisha, aidha kwa kujua au kutokujua, kwa maneno, kwa vitendo na kadhalika. Kama ulikosa, hakikisha kwamba umetafuta himizo ambayo tulifanya jana na juzi, utapata kwa kirefu zaidi. Na ningependa basi tupate crown hili tumalizie wiki kwa kujifunza jambo fulani ambalo basi lina uhusiano na hilo, laungana na hilo, lakini tumalizie wiki hivi. Na kama basi hujawahi subscribe, kabla tuingie pale, kama hujawahi subscribe, naomba kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vizuri sana. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele hapo kando, notification bell, click your notification bell ndio kuwe notified any other time tunapoenda live ama tukiupload himizo lote hapa. Na kando na hayo pia copy the link hapa juu and share na marafiki. Na kama nilikuwa nazungumzia pia unaweza sema amen, unaandika ujumbe wako unaweka hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo ni wakati tupate kuendelea, na nashukuru Mungu. Tutakuwa nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 20 verse 1 to 6. Wafalme wa Kwanza sura 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Kwa hivyo na ninaposoma pale, sijui kama ushaifika mahali umesikia mara si moja, nimesikia hata nikiwa kwenye kipindi hiki ama nikiwa kwenye SNL, Saturday Night Live, unapata kwamba kuna mtu anafika mahali ananiambia, Victor, mimi nimefika mahali nimechoka kuomba. Kwa nini? Anaambia kwamba nimeokoka, mme wangu hajaokoka. Na anytime labda nimejitolea naenda kufast na kuomba nimwombee mme wangu, akija nyumbani ndiye anakuwa mbaya zaidi, mambo yanakuwa ni mabaya zaidi. Naam, ama vile vile pia kuna hali labda ni magonjwa, labda ni watoto, labda kuna kitu fulani. Wakati unachukua hatua ukiombea, wakati unachukua hatua ambapo unakabidhi kwake Mungu ndio kikuwe sawa, ndio kinakuwa worse zaidi. Unajiuliza why. Mpaka kuna wengine wamefika mahali ambapo wame give up, anasema hakuna haja niombe kwa sababu nikiomba things are becoming worse. Kama ni mambo ya fedha, mambo ya, ndio landlord anakuja ananigongea kwa mlango, na sasa ndio ako na anointing ya kuongea kwa sauti, anasema we door number 12, mbona hujalipa? Wengine walilipa kitambo sana, na unasema umeokoka. Wasikia ameingiza mpaka wokovu hapo. Yaani anakuaibisha mbele ya ploti nzima. Kwa hivyo inakuwa ni uchungu, inakuwa unasema mpaka nimefika mahali siku hizi siombi. Kwa nini? Kwa sababu when I pray things become worse. Do you think hiyo ndio solution? Wakati ambapo unafika mahali unakataa kuomba, unasema kwamba mambo yatakuwa worse. Wacha tupate kusoma andiko hapa ndio tupate kuendelea zaidi, ikiwa ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Samahani. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. First Kings chapter 20 verse 1 to verse 6. Biblia inasema vipi? Naam. Ben-Hadadi mfalme wa Ashuru alikusanya jeshi lake lote, aliungwa mkono na wafalme wengine 32 pamoja na farasi na magari yao ya kukokotwa. Aliuendea mji wa Samaria, akauzingira na kuusumbua na kuushambulia. Kisha akatuma wajumbe wake mjini kwa mfalme Ahabu wa Israeli, wakamwambia, mfalme Ben-Hadadi asema hivi, fedha na dhahabu yako yote ni mali yangu, wake zako warembo na watoto wako pia ni wangu. Naye mfalme wa Israeli akajibu, bwana wangu mfalme, ulivyosema ni sawa, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Naam, akasema hivyo. Baada ya kusema hivyo, na amefika mahali, natumia tu mfano, wewe ambaye umefika mahali ambapo unaona wacha huyu shetani hapa amenivamia sana, let me just give in.
Kwa sababu nikiomba things are becoming worse. So wacha niache kuomba ndio angalau nitulie. Nishaipata kuna mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda akisema kwamba mimi nilifika mahali nikasema sitaki vita na shetani, wacha nimwache shetani na amani yake na mimi nibaki na amani yangu. Hey, ndio utajua hujui. Kwa hivyo unafika mahali unasema nikiomba ndio naota ndoto mbaya, nikiomba ndio mambo yanakuwa mabaya zaidi, ndio napigwa kwa ndoa, na ndio mambo napigwa vita kazini nikiomba. Wacha tuendelee pale kidogo, mstari wake wa 5. Naam, mstari wa 4 alikuwa anasema kwamba naye mfalme wa Israeli akajibu, bwana wangu mfalme, ulivyosema ni sawa, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Mstari wa 5, baadaye wajumbe hao wakamrudia tena Ahabu wakamwambia, mfalme Ben-Hadadi asema hivi, nilikutumia ujumbe unipe dhahabu, fedha na wake zako pamoja na watoto wako. Sasa kesho wakati kama huu nitatuma watumishi wangu waje kuisaka ikulu na nyumba za watumishi wako, wachukue kila kitu unachokithamini. Naam, nikiangalia katika andiko hili napata kuona kwamba huyu Ahabu alifika mahali akaona Ben-Hadadi amekuja na ubaya. Kwa hivyo alipofika mahali akasema, wewe unataka, kwa sababu amekuja akaleta vita na akashinda, akaonekana kweli ana overpower. Kwa hivyo akakubali akasema, juu unataka tu pesa, fedha na dhahabu, unataka wake zangu, unataka watoto, na kwanza amesema wake zake warembo, unataka hivyo basi, chukua tu. Kwa hivyo akawa anamruhusu, chukua tu ndio angalau niwe na amani, tusipigane vita. Na wacha nikwambie, shetani huwa hatosheki. Adui yako huwa hatatosheka. Atachukua hiki leo, kesho atataka kingine. Kwa hivyo unapofika mahali una give in, unafikiria kwamba acha ni give in ndio nitulize mambo, nisisumbuliwe. Hakuna mambo ya kutuliza mambo. Ahabu alifikiria ametuliza mambo, ndiye akapelekewa ujumbe mwingine, akaambiwa kesho nakuja kwako, kesho nakuja kwako, nichukue vingine vyote. Mpaka Ahabu akashindwa. Yaani nilifikiria nimekupa hivi vyatosha, bado akujia hivi vingine. Ndiposa akagundua kwamba adui yako shetani hatawahi tosheka. Na wacha nikwambie wewe ambaye unanitizama, usifike mahali uka give in into the issues ama matakwa ya shetani ukidhani kwamba ataachana na wewe. Hataachana na wewe. Ulipotangaza umeokoka, uliingia vitani na utapigana vita mpaka mwisho. Kwa hivyo ni wakati upate kuvaa silaha zako za vita, uingie vitani, kwa sababu hata kuacha yeye. Kila ambacho anajua ni kwamba resist the devil and he will flee away. Kwa hivyo ni wakati wa kuresist, wakati wa kupigana vita vilivyo imani, ndipo usipate ushindi. Lakini wakati ambapo unafika mahali unatulia, kwa lugha fulani ya Greek, kwa nitumie lugha ya Greek ya kwangu hapa, wanasema ukifuenzekela tu, yani ni kujiachilia tu. Unaona ni kama Mungu alitaka ikuwe hivyo, ache ikuwe hivyo. Ni kama wacha Mungu, kama Mungu alitaka. Kuna vitu Biblia inasema kwamba wenye nguvu wataviteka kwa nguvu, si kwa kufuenzekela, bali ni kwa nguvu. Itabidi upigane uvichukue. Kwa hivyo popote pale ulipo, sijui ni kipi ambacho kimekupata, sijui ni hali ipi ambayo imekupata, umefika mahali unahisi kata tamaa, unaona hakuna haja ya kufight tena, unaona ni kana kwamba the more unapigana the more mambo yanakuwa worse. Si the more yanakuwa worse, atakazana, atafika mahali atasema hapa kumekuwa ni moto, itabidi aflee. Resist the devil and he will flee. Lakini si kwamba umkubali atatulia. Hapana, si kutulia, ni kumresist, kupigana naye. Atafika mahali aone kumekuwa moto zaidi, itabidi aseme hapana, yatosha. Lakini basi ukifika mahali useme kwamba ni give in, haitakusaidia. Shetani hatawahi choka na hatawahi, kwa sababu umemkubalia kitu kimoja. Wasema kwamba kuna watu ambao utafika mahali mpaka utakubaliana na hali. Mtoto wako amefika mahali amekuwa sumbua, ama mme wako ama mke wako, mpaka unafika mahali unasema huyu labda akikufa ndio nitatulia. Unafikiria kwa sababu yeye ndiye anasumbua, yeye ndiye analeta vurugu kwa boma, huna amani kwa boma. Unafikiria akikufa ndio utapata amani. Si kwamba ni huyo mtu, ni shetani amekuvamia. Kwa hivyo hata akikufa, hiyo kasheshe itakuwa transferred to somebody else. Hiyo shida itakuwa transferred to somebody else. Cha kufanya ni kupigana ushinde, si kwamba give in ati oh, unajua kwa hii boma tukiwa kama tungekuwa tuna huyu mzee kwa boma ambaye analewa na kutuletea shida kwa hii boma, tungekuwa na amani. Si mambo na mzee akitoweka mtakuwa na amani, kasheshe itakuwepo. Maana shetani ni yule yule, ana miaka nyingi kutuliko, ni yule yule. Kwa hiyo basi, of course ni Mungu aliyemuumba, Mungu anajua vyote. Kwa hivyo lakini Mungu ametupa mamlaka hapa duniani na amekuachia wewe ufanye uamuzi. Ametuachia sisi tufanye uamuzi. Kama basi tutaamua kunyamaza na kugive in, haya, kama wokovu pekee ametuambia choose kati ya hii na hii. Lakini mimi ningependa uchague hii, lakini ametuachia uhuru wa kuchagua. Kwa hivyo Mungu hatakulazimisha kwa lolote lile, ila ametuachia uamuzi wa kufanya. Nawe pia ukifika mahali uamue tu kufenzekela na kuachilia, basi ole wako, ole wako, maana shetani naye Ni mzee pia wa aina yake, hata kata tamaa virahisi, na hakati tamaa virahisi. Ni wakati tupigane vita vilivyo vya imani, na bila shaka tuliye naye ni mkuu. Maandiko anasema kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu huu. Kwa hivyo aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko huyo shetani, hata kushinda. The last laugh atakayekuwa nayo ni wewe. Kwa hivyo endelea kupigana tu vita hivi. Don't give in into the issues of the devil. Don't throw in the towel. Usinue mikono ukasema nime give up. Hapana. Usifike mahali ukafikiria kwamba eti ukiacha kazi pahala ambapo unafanya kazi uende kwingine ndio utapata mambo yametulia. Yule shetani anakuvamia pale unafanya kazi, ndiye atakufuata tu. Atakufuata tu kule unakoenda. Ati acha nifanye biashara ndio hakuna shetani huko. Ako tu. Atakufuata na wewe. Kwa hiyo basi la kufanya, tulianza kwa kusema kwamba huenda tumemruhusu, lakini sasa umefika wakati ambapo si kumruhusu tu, ni kumresist, kupigana naye anapoleta vita. Kuna mtu mmoja asema the best way to defend is to attack. The best way to defend. Wale ambao wanapenda mpira, alikuwa anasema ukifika mahali mnaunda, mko na team fulani alafu mnaunda defensive, inakuwa ni mna defend tu, kushindwa ni rahisi, maana wale watakuwa wamewalemea, ball possession ni yao. Kwa hivyo mnafanya tu, mnaweza fanya ka mistake kamoja tu na wanafunga bao. Kwa hiyo basi the best way to defend is to attack. Usikae tu hapo ukisema acha nikae. Hapana, mvamie na bila shaka utapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, niruhusu tufike pale. Tupatane tena juma lijalo, next week on Monday, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na katika yote, kama ni mara yako ya kwanza, iwapo ungependa tusemezane pamoja, tuombe kwa pamoja, tuzidi kutiana moyo, waweza nipata kwa simu ambayo ni 0722 24 39 49. Simu waweza nipata nayo, waweza nipigia SMS, WhatsApp, ndio hiyo nambari 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Copy the link hapa juu and share, na uweke comment yako hapa chini. Na Mungu akutende wema. Na katika yote, ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba shetani hatawahi tosheka. Ni wewe tu uzidi kupigana na zaidi utapata ushindi. Maandiko yanasema we are more than conquerors in Christ Jesus. Nawe pia ni zaidi ya mshindi. Pigana utapokea ushindi. Amen. Shalom. Subscribe and bye bye.